Hi beauties, kwa wale wote ambao najibu swali kwa vitendo kwa yule ambaye aliuliza nifanye nini ili makeup yangu ikae muda mrefu isichuruzike. So tutaanza kwa kufuta uso kama hivi ambavyo unaona. Baada ya hapo nitapulizia spray yangu. Nikipulizia spray before ina act kama mist kwenye ngozi yangu. Baada ya hapo nitaenda upande wa moisturizer, ni Pure Peels Moisturizer. Kwa hiyo nitapaka kwenye uso wangu. So ukishapaka moisturizer kwenye ngozi yako, hakikisha hapa katikati panakuwa pana gap, dakika ziwepo nyingi au muda uwepo mrefu ili iweze kushika vizuri kwenye ngozi. Kwa hiyo nitachora eyebrows zangu muda huo, kumbuka kwamba nimepaka moisturizer. Kwa hiyo muda ule wote ambao nitakuwa nachora eyebrows zangu utakuwa ni muda wa moisturizer kufanya kazi kwenye ngozi yangu. Baada ya hapo nitaenda upande sasa wa kupaka primer. Kwa hiyo na primer pia nikiipaka nitahakikisha kwamba naiacha pia kwenye ngozi ili iweze kushika vizuri kabisa kama ambavyo niliacha moisturizer ikashika vizuri kwenye ngozi. Kwa hiyo hakikisha panakuwa na gaps, yani ipe nafasi vitu vyako kukaa kwenye ngozi na kushika vizuri. Kwa hiyo nimeshafanya jicho moja. I'm very sure kwamba kwa muda huo tayari primer yangu imeshika vizuri kwenye ngozi. Sasa tunakuja kwenye kupaka poda yetu ambayo ni setting powder yoyote ile ambayo huwa unaitumia. Tutapaka usoni kama hivi ambavyo unaona kwa uso wote bila kujali kitu chochote kile. Kwa hiyo tumeshapaka moisturizer, tumepaka primer na sasa hivi naenda kuweka setting powder usoni kabla hata sijaenda upande wa foundation. Kwa hiyo nitaiacha hii poda pia, nikimaliza kuchora jicho langu la pili ndo nitarudi sasa upande wa nini? Wa foundation. Hakikisha pia foundation ambayo utakuwa unaitumia ni oil free, sawa? Kwa hiyo juu ya ile poda yetu ambayo niliipaka nitaanza kuweka foundation yangu vizuri kama hivyo kwa kukanda. Kwa hiyo nitaweka foundation yangu vizuri kabisa. Guys, please try hii njia, utakuja kunipatia majibu. Fuata tu zile process ambazo mimi nimezifanya, utakuja kunipatia majibu wewe mwenyewe kwamba yes, the foundation ilikuwa vizuri ama haikuwa vizuri, look ambayo niliifanya ilikuwa vizuri ama haikuwa vizuri. Jaribu tu kwamba hizi process ambazo nimekuelezea, nenda nazo taratibu. Kwa hiyo moja kati ya vitu ambavyo vinafanya makeup yako ikakaa muda mrefu ni vifaa pia. Kwa hiyo product ambazo unakuwa unatumia huwa zinamata pia katika uchangiaji wa makeup yako kukaa muda mrefu. Bila kusahau kufanya baking au kupaka setting powder ni moja kati ya vitu ambavyo vinasaidia zaidi makeup yako kukaa muda mrefu usoni, kwa sababu zile mafuta yote ambayo yatakuwa yana disturb kwenye ngozi yako yatakuwa yanasaidiwa kumalizwa na setting powder yako ambayo utakuwa umeifanya. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukaona kwamba najaribu kugusa kwenye ngozi yangu, lakini kwa ukavu ule bado hata kama nikitoa mkono wangu hakuna foundation ambayo inabakia. So nitachukua tissue yangu na nitafuta kwa juu juu ili hata kama kuna, you see, ni amount ndogo sana ambayo imebakia ya foundation ambayo inatoka. Kwa hiyo tissue pia inakuwa inakusaidia kama foundation ina mafuta mengi, inapunguza yale mafuta. Sawa dears? Kwa hiyo foundation ni ukitumia tissue usifute, iweke tu kwenye ngozi, uipress kama hivi, press tu kwenye ngozi yako, endelea kupress jinsi ambavyo utakuwa unaikandamiza. Kwa hiyo kama foundation itakuwa haijawa blended vizuri sehemu, ile foundation yote itakuwa inaondoka. Kwa hiyo umeona namna gani ambavyo tunakuwa tunafanya. Kwa hiyo guys, jaribu tu hii njia, mwenyewe utakuja unipatie majibu kwamba yes, nimejaribu hii na matokeo yamekuwa ya namna fulani.
So bila kusahau kufanya baking, hakikisha unafanya baking vizuri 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 kabisa kama hivi ambavyo mimi ninafanya. Powder ambayo naitumia ni Baby Johnson, zile poda za watoto, lakini sio lazima. Kwa hiyo unaweza ukatumia poda yoyote ile ulionayo, kama ni Baby Johnson, kama ni Airspun, kama ni Banana, kama ni Sacha. Kwa hiyo any powder ambayo unatumia kufanyia setting unaweza ukaitumia na mwisho wa siku ukawa na muonekano mzuri zaidi. Kingine cha kuzingatia, hakikisha una invest katika primer, primer zako ziwe vizuri. Sawa, eh? Kwa hiyo baada ya kupaka ile setting powder yangu, usipake tu muda huo huo ukaanza kuiblend out. Kwa hiyo unaweza ukaipaka ile setting powder, baada ya kuipaka setting powder ukaiacha muda ule unasubiri sasa setting powder yako iweze kufanya kazi kwenye ngozi, unaweza ukapaka lipstick. Ukiwa unapaka lipstick, I'm very sure kwamba ile powder yako itakuwa imekaa muda wa kutosha, muda ambao itakuwa imefanya kazi yake. So baada ya hapo tutaenda kwenye mascara and so on. Lakini thanks dears kwa wale ambao mnakuwa mnauliza maswali namna gani ya kufanya kitu fulani, na tunakuwa tunaelekezana kwa namna ile ambayo mimi ninakuwa nimejaliwa kuelezea. Kwa yoyote ambaye ana kitu kingine ambacho kinamtatiza, tutazidi kueleweshana. Kwa hiyo msijali, please comment, like and share. Usisahau kulike, usisahau kushare kwa yule ambaye unapenda naye ajifunze kama sisi. Asante sana kwa yule ambaye ameuliza swali na swali tumelijibu kama hivi. Ni makeup ambayo nimeifanya, nilikuwa naenda kwenye harusi na nilikuwa ni wedding guest tu kawaida. Kwa hiyo ni makeup ambayo nimeifanya. Baada ya kuifanya nikaona not bad kwa siku hiyo, kwa kuwa naenda kwenye harusi na nitakaa muda mrefu, niifanye ili kila mtu aweze kuangalia na tujibu lile swali letu. Bye guys, kwa wale ambao hamjanifollow katika Instagram page yangu, please follow me. Bye dears.